Bwana mtazamaji, hapa ni Jamhuri Dodoma, makao makuu ya nchi, kitovu cha mama wa Tanzania kimelala hapa, namaanisha nchi ya Tanzania hii ndo makao makuu ilipo. Leo makao makuu ya boli yalikuwa yanasimamiwa na klabu ya Simba, mnyama Lunyas akitakata kwa goli 1-0. Ninaye Fidel Masho mpya kwenye unyamani, si mwingine basi densa kujitegemea. Shabasi, kwanza hongera kwa ushindi kwanza. Nataka upate hongera zako na uniambie ushindi wa goli 1-0 imeonekana kama ngoma ilikuwa ngumu sana hivi. Nini ambacho kilikuwa kidogo hakijakaa sawa? Dodoma alikuwa bora kwa namna gani?
Kimsingi si kwamba mechi imekuwa ngumu, mechi ilikuwa mzuri. Ukisema mechi imekuwa ngumu, hapana, mechi imekuwa ngumu vipi na tumpata matokeo? Lakini kama unafahamu Dodoma ni timu nzuri ya wamecheza mechi kadhaa, nafikiri kama sio mechi ya tano au ya nne, hata matokeo yao si mabaya kama ambavyo hivyo. Wamejitahidi kucheza vizuri, wana wachezaji wazuri kwa maana mchezaji mmoja mmoja, lakini wana mwalimu mzoefu Mecky Maxime akisaidiwa na Niza Alfani. Ni wazoefu kwa maana ni walimu ambao wamezoea ligi ya kwetu, wameweza kufahamu, na ukiangalia kwa kiasi kikubwa Mecky amekuwa akizifundisha timu nyingi na timu hizo zilikuwa zikifanya vizuri kwa wakati tofauti tofauti. Kwa hiyo kila siku amezidi kuimarika na kila anapoenda kufanya kazi anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri kwa sababu ilikuwa imetawaliwa na mbinu na Dodoma ukiangalia kama nilivyozungumza mwanzo, wachezaji mmoja mmoja wamekuwa wazuri. Kwa hiyo wakiweka muunganiko wao na maarifa ambayo amewapa mwalimu ndio hayo amefanya kuonekana kama mechi imekuwa ngumu. Lakini kimsingi pia Dodoma wamepata nafasi ya kutusoma sisi kwa sababu unajua leo ndani ya wiki moja nafikiri tunacheza mechi tatu. Tumecheza kucheza na Al Ahly, Dodoma walikuwa wamekaa kwenye TV wakituangalia. Tumecheza juzi na Azam wamekaa kwenye TV wakituangalia. Kwa hiyo tunaamini wakati wanakaa tuangalia wameenda kufanyia kazi jinsi tunavyocheza katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo wamekuja wakiwa na mbinu zile, wakijua sisi nguvu yetu iko wapi, mapungufu yetu yako wapi, wafanyie kazi. Hicho ndio kilichopelekea mechi kuwa ngumu.
Matokeo mfululizo, mchezo wa 4 back to back, klabu ya Simba inapata matokeo, lakini pia inapata na clean sheet 4 mtawalia. Kuna siri gani huko unyamani mnapokuwepo? Lango lenu haliguswi.
Kimsingi ni matamanio yetu ikiwezekana tucheze mechi zote 30 tumalize kwa clean sheet, lakini pia kama unavyofahamu kwamba itakuwa ngumu kwa sababu tunacheza na timu wenzetu na wenyewe wanakuja kucheza, wanakuja kutafuta matokeo kama hivyo ulivyosema yeye kwamba leo mechi imekuwa ngumu. Kwa hiyo kimsingi yote kwa yote sisi tunajitahidi kufanya kila liwezekanalo, ikiwezekana nyavu zetu zitingizike hata kwa bahati mbaya, lakini pale ambapo itawezekana wenzetu wakapata nafasi kuzitingisha nyavu yetu, haitakuwa mwisho. Lengo kuu ni kutetea ubingwa, ni kuchukua ubingwa ambao tumewapoteza misimu mitatu mfululizo. Hilo ndo lengo kuu. Kwa hiyo bila kuangalia tunashinda magoli mangapi, bila kuangalia nyavu yetu tunatikiswa mara ngapi, lakini tunataka tuokote pointi, tuokote alama mpaka mwisho wa mchezo tukihesabu, basi sisi tuwe mabingwa. Hilo ndo lengo kuu.
Michezo minne klabu ya Simba man of the match imekuwa sio deal tena. Yaani mchezo wenu Kibondo mnajua kama sio Aua, Kamara, leo ni Debora Fernandes Mavambo. Kwa namna unavyomtazama leo anazidi kukolea Debora. Unaweza kusema maneno gani kumhusu kiungo wa boli?
Of course unajua sisi tumekula jongoo, kitu ambacho watu wengi hawakiwezi hasa kwenye soka la Kiafrika. Sisi tumekula jongoo, tumeamua kuanza upya. Tumekuja na wachezaji wengi, kuna baadhi ya wachezaji watu wamekuwa wakiwabeza, kuna wachezaji watu wakiwapa rate ambayo si ya kwao, lakini tunaamini katika wachezaji wetu na tunaamini kwenye kile tunachokifanya. Tuna project yetu ambayo tunaifanya, lakini kama unavyofahamu Simba timu kubwa haiwezi kujenga timu. Sisi tunafanya project ya kujenga timu huku tunakushindana kwamba lazima tuweke zile status zetu kwamba tufike robo finali na kupita kufika nusu finali kwenye kombe la shirikisho, lakini tuendelee kugombania kila kikombe tunachoshiriki huku ndani na kwa ukanda wa Afrika. Kwa hiyo tunajaribu kujenga timu kwenye project yetu, lakini huko tukiendelea kushindana. Sisi ni timu kubwa, hatuwezi kusema tunajenga tu timu, tunajenga tu timu, tuna project, watu hatuwezi kutuelewa. Hii ni timu ya watu, timu ni wanachama hii kwa asilimia 51 kama unavyofahamu. Asilimia 51 wanachama, kila mmoja ana akili yake, kila mmoja ana mawazo yake. Huwezi kuambia tuna project ya kujenga timu. Kwa hiyo wanapenda kuona vitu kama hivyo. Ndio maana hata kwenye usajili, kwenye kamati ya usajili imekuwa makini kuangalia kuwachukua watu ambao kwetu tutakuwa tunajenga, lakini watatupa kitu, kwa sababu lengo ni kujenga, lakini huku tukigombania title contender. Kama unatufahamu sisi ni title contender. Kwa hiyo mambo ya uchezaji bora yanakuja tu, kwa sababu kimsingi sisi sio kama tunachagua. Kamati zipo ambazo ndo zinaangalia mpira kama tunavyoangalia sisi, wao kwa mujibu wa takwimu zao na vigezo vyao ambavyo wamejiwekea.
Jikuta kwamba wachezaji wetu wamekuwa wachezaji bora, lakini sio kwamba ni kitu ambacho kimewekwa tunafanya mazoezi au tunatoka kule walimu wanaambiana kwamba lazima tuende tucheze tuchukue wachezaji bora. No, ikitokea kama hivyo, kamati imetupa, tuwashukuru, tunasema alhamdulillah, kwa sababu ni moja ya kinachotufanya kwamba tunaonekana kwamba tuko vizuri na tunaendelea kujengeka. Na kawaida tu sisi bado hatujafika level nzuri. Mwalimu mwenyewe anakuambia.